Hitaji kuweza kufanya kwa ukubwa.
Kwa hiki ambacho tumekiona leo, inaleta tathmini gani sasa Yanga kuelekea katika mashindano?
Kila mtu anapaswa kujiandaa vyema. Last season uliniuliza swali kama hili kwamba Yanga wanafunga tano, wanasema wanafunga timu mbovu, sivyo? Nikakwambia tuna timu ngapi za level ya KMC? Leo nitakuuliza swali hilo hilo, tuna timu ngapi za level ya Kaizer Chiefs? Tuna timu ngapi za level ya Power Dynamos? Utaona timu za level ya Power Dynamos ni chache kwenye ligi. Kwa hiyo you do expect kwamba bado Young Africans atawasumbua wengi, hasa kama wataendelea kuja kwenye style ambayo wamekuwa wakiitumia kucheza kuwasubiri chini, wanaweza kasumbukana wengi, kwa sababu anafanya high line pressing kwenye majira ambayo watu wengi hawatarajii sana.
Upete, tumeshuhudia Yanga imecheza mechi tatu za kirafiki pale Afrika Kusini, lakini leo hii wamecheza mechi dhidi ya Red Arrows. Matarajio ya Yanga, unaweza akafanya vizuri akachukua akatetea taji lao msimu wa nne mfululizo?
Duniani kote ni kichaa peke yake anaweza kumtema bingwa kwenye mbio za ubingwa. Kwa kawaida favorite wa ubingwa huwa anakuwa bingwa namba moja, alafu baada ya hapo ndo wanaendelea watu wengine. Kwa hiyo ukizungumzia timu favorite kwenye ubingwa wa ligi ya Tanzania huwezi ukaacha kumtaja Young Africans. Yaani hakuna namna. Utaanza na Young Africans alafu ndo utakuja na timu nyingine ambazo zimekuwa zikicompete kwenye race za namna hii.
Tayari jana tumewashuhudia Simba wakicheza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa na leo hii Yanga. Tunaelekea tarehe 8 sasa katika mechi kubwa kabisa ya Ngao ya Jamii. Je, nini kitatokea?
Mechi nzuri absolute, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndio timu zinavyozidi kujijenga na tunaona performance bora lakini pia matarajio yanazidi kuwa makubwa kadri siku zinavyozidi kwenda, na hii haitokei kwa bahati mbaya, kwa sababu watu wameonyesha football, watu wameonyesha uwezo mkubwa. Kinachosalia ni implication tu ya kile ambacho walimu wao watawaagiza kuelekea kwenye mechi yenyewe, kwa sababu kwenye mpira tuna game to game approach, lakini pia tuna season approach. Kwenye mechi kama hii kinachotumika sio season approach, ni game to game approach, kwa maana ya ile falsafa ya timu ya mwalimu ni kuu ni hii hapa, lakini kwenye mechi kama hii swala hilo linabaki kuwa ni independent na kila mmoja anakuja na mpango wake kabambe kwa ajili ya kuhakikisha mechi yake anashinda.
Kiwango cha Chama alichokuwa amekionyesha katika ligi ya Tanzania kwa misimu mitano mfululizo iliyopita, je, ndo kiwango alichokuwa nacho sasa hivi akiwa na Yanga?
Mchezaji wa mpira sio chumvi kwamba ukitia kwenye mboga atawaka papo hapo, wala sio tui la nazi kwamba unaweka tu afu nalikoroga la wajeupe. Kuna wakati ambao mchezaji mkubwa anahitaji kuzoea mazingira. Mason Greenwood katoka Chelsea akiwa mchezaji star, kaenda Man United, ameingia kwenye wakati mgumu kupata nafasi kikosini, sio kwa sababu ni mchezaji mbovu, ila kuna nyakati huwa inatokezea mara kadhaa wachezaji wakubwa wanashindwa kuperform kwenye kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa. Kwa hiyo I do believe it's a new experience ambayo pengine itakuwa ni fair judgment kumpa muda na kuja kumhukumu kwa baada ya muda fulani.
Turudi mechi ya jana kwanza. Debora Fernandez Mavambo tumemuona na mgongoni amepewa namba alikuwa na Clatous Chota Chama. Je, kwa kiwango alichokionyesha anaweza kufiti?
Debora hajawahi kuwa mchezaji mbaya huko alikotoka, lakini swala la mwendelezo ndilo ambalo litatazama. Kumhukumu kwa mechi moja pia itakuwa sio fair, kwa sababu ni kama mwanamke unayekutana naye kwenye sherehe, hajawahi kuwa mbaya, lakini baada ya sherehe ndio mwanamke mzuri utamwona muda anaoamka asubuhi, kwa mujibu wa malejendari. Kwa hiyo nafikiri tujipe muda tuweze kuona akiamka itakuwaje, ama kadri siku zinavyozidi kwenda yeye atakujaje na ataendelea kufanya kitu gani.
Upete, jana umeshuhudia mchezo, lakini na leo pia umeshuhudia mchezo. Kipi hasa ambacho tunaenda kukitarajia siku ya tarehe 8 baina ya hizi timu zote mbili, wakati ukiziangalia hapo jana na hii leo? Ni mpira wa namna gani ambao tutakwenda kwenda kushuhudia siku ya tarehe 8?
Nafikiri mechi itaamuliwa zaidi na mwenye utumizi wa nafasi, kwa sababu absolute moja kati ya kitu kizuri ambacho tumekiona kwa Simba jana ni speed ambayo ilikuwa inakosekana msimu uliopita, hasa baada ya kuingia Okejepha pamoja na Debora Mavambo kwenye eneo la midfield, lakini ile iliyoanza mwanzo ilikuwa ni ile ile ya msimu uliopita. Kwa hiyo sijui mwalimu atakuja na namna gani kwenye kucheza mchezo huu, lakini kwa Young Africans unaweza ukasema hata usipotumia reference ya mechi hii, gari lao tayari lishakuwa kwenye njia.
Kwa mikimbio ambayo umeiona kati ya Joshua Mutale pamoja na mzuizi Attohoula Kouassi Yao, ni kipi hasa ambacho tutarajie kwa upande wa kushoto baina ya timu hizi mbili, mshambuliaji pamoja na mzuiaji wa klabu ya soka Young Africans?
Unataka nipige ramli, lakini mimi ninachokijua Joshua Mutale ni mchezaji mwenye talent kama ilivyokuwa kwa Attohoula Kouassi Yao ni mchezaji mwenye bidii. Kwa hiyo Kila mtu ana uwezo wa kucompete na akatoa kile kilichokuwepo. Binafsi nitakuwa mgumu sana kwa sababu kuna training za siku za mwisho, lakini pia kuna siku tu mpira unaweza ukakataa, kuna siku unaweza ukawa na mechi nzuri. We do expect kama watakuwa kwenye ubora wao, tutaona competition kubwa.
Shukrani sana.
Shukran.